Sasa hilo kama timu inachagua watu kusafiri nao, nenda kawaulize mwenyekiti wa Simba yupo hayupo? Nenda kamuulize CEO wa Simba yupo hayupo? Nenda kamuulize msemaji wa Simba yupo hayupo? Why Kisugu? Why Kisugu?
Sasa wewe umesema hamgombani.
Ila mimi niliwahi kusema na nitaendelea kusema kwenye maisha yangu, kama kuna kiongozi yote anaweza kunyosha kidole, aweze kunyosha kidole, sio kunisafirisha. Kama amewahi kutoa tiketi tu ya kuingilia mpirani, aseme mimi nishawahi kumpa Kisugu tiketi ya kuingilia mpirani.
Bana,
Kiongozi yoyote.
Yoyote wa Simba atoke hadharani athibitishe, sio kusafirisha. Akili tu,
Maana yake hiyo Kisugu, hiyo ni hujuma. Mtu anaweza kupeleka mahakamani Kisugu.
akili tu kwamba mimi nimewahi kutoa tiketi ya 10,000 kumpa Kisugu kuingia wapi? Wao viongozi wa Simba wanawajua, watafute.
Kisugu sasa hiyo ni shutuma amekupa. Unaweza kumpeleka mtu mahakamani.
No, slogan ya Simba nguvu.
Sasa Kisugu sawa, kwa maana hii sasa tukiangalia mwenzako anavyolalamika na tayari ni maelfu na maelfu ya watazamaji.
Shehe, malalamiko ya mtu mimi siwezi kuyabeba, ila anathibitisha katika Kajenjere TV, JB mimi mdogo wangu, mshikaji wangu wa karibu, na mwisho jana tumezungumza kwenye simu. Jana
Mlikuwa mnazungumza kuhusiana na game ya jana.
tulikuwa tunazungumza namna ambavyo tuongeze kuipambania timu yetu ili kuhakikisha malengo ya Simba yanakwenda kufanyaje kutimia jana.
Okay.
Lakini mimi mahojiano nimeona saa 1 jioni analalamika sana.
Sasa hayo ya kwako Sheikh Rashid, wewe mtafute.
Kwa hiyo zaidi anachokilalamikia inaonekana kama kuna watu wananufaika na Simba, alafu wapo wengine ambao wanaipambania hawanufaiki kwa chochote.
No comment.
Kwa hiyo hii unathibitisha kwamba ni kweli unanufaika.
No comment.
Manake sasa ukiangalia hapo tayari tunaona kwamba kila anachokilalamikia GB 64 itaonekana basi kina mashiko, kwa sababu wewe umekosa la kusema. Hata mahakamani Kisugu umetuhumiwa alafu unasema huna cha kusema, manake ni kweli tuhuma unazotuhumiwa nazo basi itakuwa ni kweli unanufaika nazo kwa namna moja ama nyingine.
No comment. No.
Maliza na no comment.
Kwa tumalize na no comment hiyo, tunaimalizaje no comment?
Yes. No comment.
Kwamba Kisugu anasafirishwa, anasafiri Zanzibar, Kisugu anaonekana kila mkoa anakokwenda Simba, Kisugu yupo.
Tabora umeenjoy.
No comment.
Kisugu Tabora, Kisugu Babati.
No comment.
Kisugu supu nini?
2010. 2010.
Unazungumzia miaka 14 iliyopita nyuma.
Nashuhudia mechi ya Simba na Dar es Salaam Young Africans. 2000 na ngapi? Na 10. Nani alinisafirisha kunipeleka?
Ulikuwa ujaingia kwenye system Kisugu.
Kwamba labda ulikuwa hujaingia kwenye mfumo, hujaingia kwenye system, ulikuwa bado unajitafuta.
No comment.
Au ndio muda wao na wenyewe kujitafuta.
Au na wenyewe sasa Kisugu, kwa maana hiyo tuseme labda huenda kuna watu wanataka
Kuna muda Rashidi, nataka niseme, usikae katika mawazo yako na kufikiria kuona namna ambavyo Simba ikufanyie jambo. Kuna muda lazima unatakiwa ufikirie Simba nimeifanyia nini. Usikae ukatafakari kuwaza kuona Simba itanifanyia nini. Simba sisi mashabiki na wanachama hatuhitaji Simba itufanyie jambo. Tukikaa, tukilala, tukiamka tunajaribu kutafakari Simba tuifanyie nini. No comment, Rashid.
Kwa hiyo hii maana yake umezungumzia hapo kwamba kama kuna kiongozi yote ameshawahi kukusafirisha Kisugu, tafsiri yake ni kwamba safari zako zote za Zanzibar, mikoa yote ya Tanzania bara unazozunguka na Simba, zote hii ni kwa gharama yako mwenyewe Kisugu.
Yes. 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 100%.
Na tutegemee kuendelea kukuona ukisafiri.
Yeah. Mimi na budget ya mwaka mzima brother. Yaani mimi mwaka unavyoanza na budget yangu mwaka mzima kusafiri.
Yaani hiyo budget ya mwaka mzima kwamba msimu huu wa ligi 24-25 wewe umeitenga kwamba hii ni fedha kwa ajili
Nimemaliza shekhe, na kesho kutwa naelekea na Ngwanda sijaona. Kesho kutwa Lindi. Naondoka tarehe 17.
kwa pesa yako mwenyewe.
Yes. Yes. Weka budget ya mwaka mzima.
Kwa hiyo tuseme kwamba sasa Kisugu labda wanakuonea wivu.
No comment.
Wala Kisugu wanakuonea gere.
No comment.
Kisugu hawapendi watu mafanikio yako bwana.
Brother, kwanza labda mimi nataka nikupe faida. Unapozungumza na Kisugu, Unamzungumza na mtu ambaye caring and forwarding. Miaka 27 niko katika hiyo fani. Hapo unapokuja kunioja ofisi ya nani? Unamjua mwenyewe? Kwani mbona hujauliza hata siku moja Kisugu hiyo ofisi ya nani?
Hebu tueleze ofisi ya
Miaka 27 nafanya kazi ya caring and forwarding. Msimu huwa naandaa budget ya msimu. Yaani sasa hivi niko kwenye program ya kuandaa budget ya msimu wa mwakani. Mungu akiniweka hai.
Yaani sasa tunavyozungumza tayari ushaanza kuandaa bajeti ya kusafiri na Simba kwa msimu wa 24, 25, 26.
Yes. Na mwaka huu bahati nzuri namshukuru Mwenyezi Mungu naongoza na budget ya kwenda kusafiri na timu. Nimeweka dhamira kuhakikisha kwamba nakwenda katika mashindano ya shirikisho barani Afrika. Tarehe 20 tunakwenda kuangalia draw, tutapangiwa na nani. Insha Allah Mwenyezi Mungu ikimpendeza, hiyo budget ipo. Tayari ipo.
Huo ndio tofauti na wauza chips.
Hiyo si ndio iko hiyo inafanyika wapi hiyo? Doha, Qatar, sio wapi, Dubai huko.
Yes.
Kwa hiyo tumtarajie Kisugu anasafiri kwenda bara la Asia kwa gharama zake mwenyewe.
Yes. Kubwa dua shekhe, kikubwa dua.
Na ndio kinafanya sasa hawa ambao uliwataja wauza nani, wauza chipsi mioyo inawauma.
No comment. No comment.
Sawa bana Kisugu. Bana, kwa hiyo labda sasa kwa mashabiki wako kwenye hili wewe unawaambia nini sasa?
Kubwa kwanza niwaambie wana Simba kwamba slogan ya Simba nguvu moja. Tuendelee kushikamana, tuendelee kusimama katika umoja wetu ili kuhakikisha kwamba malengo ya Simba yanakwenda kutimia. Naamini kwamba uwepo wetu sisi ni moja ambayo ni chanzo cha kusababisha Simba kwenda kufanya vizuri. Lazima tujue Simba ni taasisi kubwa, Simba ina watu tofauti. Kikubwa kwetu sisi kama mashabiki kwenda kutimiza azma yetu kwa namna ambavyo siku hadi siku tunakwenda kwenye pitch, tunakwenda kutoa support juu ya timu yetu. Kwa hiyo kikubwa tuendelee kushikamana ili kuhakikisha malengo ya Simba yanakwenda kutimia. Simba nguvu.
Kisugu kaliweka wazi, limewashangaza wengi, hasa nilivyosoma comment, kumeibuka malumbano baina yako wewe Kisugu na mwana Simba mwenzio. Na hili nilivyosoma comment, baadhi ya watu ni mimi nimewaelewa, wanashangazwa kwamba Kisugu huyu mbona hajazoeleka kuonekana ni mtu wa kutupiana maneno. Watu wengine wanajiuliza kwamba shida ni nini hasa na kwa nini iwe hivi. Lakini pia nikajaribu kuangalia mahojiano ya GB 64 ndio namzungumzia. Yeye namna alivyokuwa anaelezea pale, ameelezea vitu vingi, baadhi yake ni kutokupendana, akasema watu wa Simba hamna upendo, hampendani. Kuna vitu vingi sana pale kaelezea, akasema wewe umemtusi kwamba unamsema yeye muuza chips sijui na nini, kuna vitu vingi kavielezea. Sasa hayo tuache nayo, lakini wewe una mashabiki na wengi nikisoma komenti zao wanasema wanashangazwa, hawajawahi kukuona ukiingia kwenye malumbano. Kilichokufanya Kisugu unalumbana na GB 64 ni kipi na kwa nini?
Sijawahi hata siku moja kulumbana na mdogo wangu GB 64. Mimi nafikiri
Sasa hiki kinachoendelea hapa.
wewe umeniuliza, mimi nakujibu. Sijawahi kulumbana mimi na mdogo wangu GB 64. Na mimi nakiri kabisa mbele ya maiki moja wapambanaji wa Simba ni GB 64. Namkubali sana na appreciate sana katika kile ambacho anachozungumza. Na nafikiri shida waandishi ni tafsiri.
Tafsiri.
Kuweni makini sana kwenye tafsida.
Nakusikiza vizuri, mimi nakusikiza kwa makini hapa.
Sijawahi kumzungumzia vibaya mwana Simba yoyote duniani. Kwa sababu kwanza msingi wangu mimi ni kusimama kwenye Simba, slogan yetu Simba nguvu moja. Sasa ninachokiamini na kilichotokea, nafikiri nyinyi mmeshindwa kwenda kwenye tafsida sahihi aliyozungumza GB 64. Mwisho jana, bahati nzuri mimi nimezungumza na GB 64 kwenye simu. Akanambia, kaka, shida ya waandishi wanashindwa kukaa kwenye tafsiri na kutafsiri kwa namna ambavyo mtu anavyozungumza. Moja ya slogan ya Simba, tumelelewa kwenye upendo na wazee wetu. Wana Simba tunaamini kwamba Simba ni tunu ya kwetu kama Simba ambayo inatulea na kutuweka pamoja, kuzungumza, kucheka na kufurahi. Kwa hiyo mimi naamini kwa sababu waandishi mnajaribu kutafuta content, kuna kitu mnakitengeneza ndani yake kuonekane kwamba kuna mgogoro kati ya Simba GB na nani na Kisugu, jambo ambalo si kweli. Wewe Rashidi, nataka nikupe ofa. Iko interview yoyote ambayo unaweza kutoa kwamba ushahidi nimezungumzia vibaya GB 64 mimi?
Wale wauza chips ni wapi hao?
Muuza chips nilikuwa nazungumza, geuza kamera yako muangalie yule pale ukitoka ofisini kwangu. Ni mtu wa Dar es Salaam Young Africans yule.
Na wakati mimi nafanya interview, bahati mbaya yule kuna maneno alikuwa analeta ya ushabiki kati ya Simba na Yanga. Brother, haiwezekani.
Ndio maana sisi watu wengine tunajitenga, tuko pembeni.
Haijatokea mimi kulumbana na mwana Simba.
Bana, tupate dakika moja ya kumsikiliza GB 64 hapa anazungumza.
Na ndio maana my friends wa Yanga imekuwa rahisi sana kusaidiwa na viongozi wao. Umeelewa? Kusaidiwa na viongozi wao, wanapewa opportunity nyingi za kusafiri na timu mpaka nje ya nchi. Wanatembea, wanafanya nini, wanatembea na timu yao. Mambo mengi ya kuipambania timu yao basi yanafanyika kitimu. Uuzaji wa tiketi wanahusishwa watu wa Yanga, lakini yoyote kutokana na umoja wao na upendo wao wenyewe kwa wenyewe. Leo unapomwona Godi Yanga, unapomsema mwalimu Godi Yanga lazima akujie juu. Unapomsema Godi Yanga mwalimu lazima akujie juu. Sawa eh? Mzee wa utopolo lazima akujie juu. Umeelewa bwana eh? Movic lazima akujie juu. Kwa hiyo ndio watu wa Yanga wenzetu walivyojijenga hivi. Wana umoja. Lakini sisi my friends wa Simba kila mtu anatetea maslahi yake. Kila mtu ana njia yake. Umeelewa bwana eh? Alafu kila mtu anataka kujiona yani kama yeye, yani kuiongelea Simba kama anaongelea sijui kitu gani. Umeelewa? Yani anataka kujiona yeye umaarufu wake basi amemzidi hata labda sijui kamzidi waziri au sijui kamzidi nani. Ndio watu wa Simba walivyo. Lakini si tofauti na sisi. Na ukitaka kuhakikisha hilo, nenda kwenye vikao vyao katika mazingira yao ya maeneo yao wanaofanya nini, wanaoishi. Maisha wanaoishi tofauti na maisha wanaoishi nini.
Bana Kisugu unacheka bana, interview ni ndefu lakini yani baadhi ya maelezo ya GB 64 kwenye hii video na ina dakika 15, kuna vitu vingi sana amevieleza ndani yake. Akasema, anasema Kisugu aache uchawa na nini.
Mimi nafikiri kwanza tuheshimu mtazamo wa mtu. Heshimuni sana mtazamo wa GB katika kile ambacho alichozungumza. Binafsi kwenye nafsi yangu nimeshalizungumza hilo. Naamini kwenye slogan ya Simba nguvu moja. Kwa hiyo kama kuna mtazamo wa kwake yeye mwenyewe, mimi siwezi kuingilia katika mtazamo wake.
Sasa labda mimi nazungumza kwa faida ya mashabiki wako wanaokutazama ambao wanataka kujua kwamba sasa, kwa sababu kila kitu kina chanzo, kwamba chanzo cha haya yote ni nini kilipoanzia mpaka ikatokea haya. Kwa sababu mimi nimeshuhudia jana anaongea kabisa, mtu unamwona yuko serious hatani.
Sasa Rashidi, mazungumzo ya mtu mwingine unakuja kuniuliza mimi nitakuwa na majibu ya namna gani? Siwezi kumzungumzia mtu mtazamo wake, ila mimi nauheshimu mtazamo wa mtu. Siwezi kuupinga.
Lakini hapa kuna shida Kisugu.
Unasema wewe? Au kama kuna shida ipi? Wewe labda eleza.
Maana timu inachagua watu wa kusafiri nao.
Sasa hilo kama timu inachagua watu kusafiri nao, nenda kawaulize mwenyekiti wa Simba yupo hayupo? Nenda kamuulize CEO wa Simba yupo hayupo? Nenda kamuulize msemaji wa Simba yupo hayupo? Why Kisugu? Why Kisugu?
Sasa wewe umesema hamgombani.
Ila mimi niliwahi kusema na nitaendelea kusema kwenye maisha yangu, kama kuna kiongozi yote anaweza kunyosha kidole, aweze kunyosha kidole, sio kunisafirisha. Kama amewahi kutoa tiketi tu ya kuingilia mpirani, aseme mimi nishawahi kumpa Kisugu tiketi ya kuingilia mpirani. Yoyote atoke hadharani.